Naitwa Agata Michael Tobias, ni mama mjane, mume wangu amefariki 2019. Mume wangu alivyofariki nikawa naendelea hapo, wenye maeneo yao wakaja wakauza lile eneo, wakavunja na ile nyumba, kwa maana niko tu kwa majirani nalala nje, kwa maana nalala tu kwamba wenyewe wakiingia wamelala, na mimi ndo napata nafasi ya kutandika kigodoro pembeni, nalala asubuhi na kwanza kuamka, natoka nakaa nje, wenyewe wakiamka naendelea shughuli. Hata nashukuru kwamba fursa iliyotokea ndo kama nikitoka ndo nipo huku, kama nikitoka huku basi nakaa tu barabarani mpaka muda ukifikia wenyewe wanaingia na mimi ndo narudi pale, nachukua kilago changu natandika nalala. Kwa kweli maisha yangu yamekuwa sio mazuri, yamekuwa magumu. Pia watoto niliokuwa nao ndio hivyo, tumezaa watoto lakini sio kwamba wakunijali mimi, kwa maana na yeye maisha yake kila ukiwaambia anakwambia maisha yetu sisi wenyewe maisha yetu magumu. Sasa sijui utafanyaje, kwa maana niko tu ndo nilipopata fursa hii nikaamua nije nihangaike na kusukasuka mikeka, kwa maana angalau kama hivi nimekula hapa, nikirudi nikipata na nauli yangu naondoka, kwa maana ninavyokula hapa nikienda nyumbani nalalia hicho asubuhi nadamka na kuja huku. Maana maisha yangu kiuhalisia sio mazuri sana. Ndio hapo mwenyekiti wetu Mwalimu Moyo ndo akapata hii fursa, akatuambia, ndo tukaja kuanza kwamba kuna fursa ya kusuka mikeka kama mnaweza. Akamwambia ndio mimi naweza kusuka mikeka. Akaambia basi inabidi muende mkakutana na viongozi kule Tangibovu. Ndio nikaja huku, nashukuru Mungu atusaidia, nimefaulu kusuka na naendelea kusuka ili nipate ujuzi zaidi, labda ndio itanitoa katika matatizo kama haya. Namshukuru pia Nanauka Foundation kwa kutupatia mradi na kutuona si wajane sisi tunavyohangaika, na yeye kutushika kwa mikono miwili kutupatia mradi kama huu. Mimi naomba, tunamwombea Mungu kwa maana amjaze nguvu, aendelee na maisha na pia tuone na wengine pia waliokuwa na matatizo kama haya pia nao awapatie kuwazingatia na kuwaangalia, hata wakiwa Mtwara, wakiwa Dodoma, wakiwa Iringa, wakiwa wapi, awe na moyo huo jinsi anavyotuwezesha sisi na wenzetu nao awawezeshe hivyo.